Mimi nafikiri ningewashauri wanaume kitu kimoja.
Ndio.
Mm.
Katika maisha unapokuwa unazitafuta hela, jitahidi sana kutafuta mbinu ya kuweza kuzuia magonjwa sugu yatakayokufanya wewe usizifurahie pesa zako.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata kama wewe una mabilioni ya pesa unayalalia, leo hii ukapata magonjwa yanayokulaza kitandani, tunaweza sisi madaktari kukuwekea mitambo ambayo inakufanya unapumua huku hujitambui, ukaishi hata miaka 10, miaka 20.
Eh.
Lakini kuna faida gani?
Hakuna faida.
Hakuna faida.
Mm. Hakuna faida yoyote.
Maana uenjoy zile hela
Ni
Eh.
ulizozitafuta.
Mm.
bora uishi umri mfupi hapa duniani,
Mm.
Ndio.
lakini usiwe na matatizo yoyote ambayo yanakufanya wewe muda wote uwe kwenye unaugulia nini? Maumivu.
Maumivu.
Mm.
Mm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanaishi umri mrefu kwa sababu ya vidonge wanavyokunywa kila siku.
Mm.
Mm.
Akiacha kidonge leo, kesho yake
Kesho hatembei,
Hayupo.
atokei, kesho yake atoboi.
Eh. Atoboi.
atoboi.
Kwa hiyo watu wengi leo hii wanafikisha miaka 80 kwa sababu ya dawa za kuongeza umri wa kuishi hapa duniani.
Mm. Mm.
Dawa za kisukari, dawa za pumu,
Mm.
Mm.
dawa za shinikizo la damu.
Mm.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Hizo dawa zote leo hii au leo hii mtu akiziacha kesho atoboi.
Atoboi.
Mm.
Wewe fikiria kifua kimekubana, unashindwa kupumua, unahemea mdomo, alafu usipulizie dawa ya pumu.
Mm. We.
Huwezi kutoboa.
Ha.
Leo hii pressure iko 200 kwa ngapi, kifua kimejaa, alafu usinywe dawa ya pressure.
Mm. Utoboi.
Sukari iko 30 na ngapi, mashine hazisomi, alafu usinywe dawa ya kisukari. Kwa hiyo watu leo hii ninavyoangalia hata katika jamii wanatumia madawa kila kukicha, lengo ni kuongeza umri wa kuishi hapa duniani, lakini hawaishi kwa amani,
Ndio.
Ndiyo.
Mm.
anaishi katika mateso ya hali ya juu.
Mm.
Sasa ndio maana nasema ya kwamba kuna faida gani ya kuishi umri mrefu hapa duniani ukiwa na dawa 10 kwenye sanduku lako ambao unatakiwa kunywa kila siku,
Wa kutaabika. Mm.
Mm.
wakati unaweza kujikinga na hayo yote kwa kuzingatia kile unachokula. Na mimi nimekuja kugundua ya kwamba mwanamke akipata magonjwa ya lishe ni rahisi zaidi kuyadhibiti, kwa sababu
Ndio. Mm.
Mm.
mwanamke yuko makini zaidi na kufuatilia zaidi masharti anayopewa na daktari.
Daktari. Mm.
Wanaume wengi ni wapuuziaji.
Sana sana.
Mm.
Kwa hiyo upuuziaji ule unawafanya ugonjwa watandike sana.
Mm.
Kwa hiyo kama ukipata magonjwa mwanaume uliye busy,
Mm.
Mm.
survival rate yako kuishi umri mrefu ukiwa na yale magonjwa ni muda mfupi sana.
Ndio. Mm.